Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Kwa ambaye anatuangalia au anatusikiliza, mgeni tuliye naye leo does not need no introduction kwa kweli. Sidhani kama nahitaji kukaa take that for granted.
No, should not take that for, yes, you just introduce.
Kaka Harris Kapiga.
Niambie.
Salam salam.
Salam salam Michael Baruti.
Wadada wengi na wamama wengi wa sasa hivi wanalea watoto wao kuwa aina ya wanaume ambao wenyewe wasingependa kuwa nao.
Mtoto kama mtoto huwa hafuatishi mara nyingi anachoambiwa. Fanyie kazi. Hii hela mimi. Sio naondoka sasa hivi. Sio nimerudi sasa hivi. Sio niambia hivi. Kwa nilichokifanya yule mtoto wangu mkubwa, nishamchukua nikampeleka na kufanya MC. Kwa hiyo anaona anavyotumwa, fanya hivi, fanya hivi. Hey daddy, do this, this is how I did.
Na anakuona ukiwa kazini tu watu wanakutuma.
Anakuona mwanangu, watu wanakutuma.
Babake.
Babako si unakuaga nyumbani unasema dad, sasa babako ndio anatuma, MC, hatujasikia wimbo huu, hatujataka niambia, my friend, that's how I do.
And then I think shemeji yangu kuna kitu aliongea, mama akasema baba yao alikuwa hivyo hivyo. And it was kitu ambacho aliongea kuhusu bro wangu.
Alikiona kwa baba akakiishi.
Na
Mwanaume ni kazi na mwanaume ni mlezi wa familia, mwanaume ndio provider, lazima ahakikishe kwamba familia imekaa vizuri. Hii ilikuwa ni maisha ya kujitegemea mno ambayo tulikuwa tumefundishwa. Ambapo sasa tukileta leo kwa mama wengi ambaye mimi kiukweli wananikera. Na kina mama ndio wanaleta shida sana sana kwa sababu wanataka ile kuonesha huruma, wakihisi hawa watabakia kuwa watoto miaka yote, kumbe sio. Hawa watakwenda kuwa na majukumu, watasimamia familia zao, wanatakiwa wawajibike kama wanaume.
tusijikute tunakuwa toxic sana kwenye kulea watoto mpaka ukaja kujenga dhana ya mtoto kuhusu kwamba baba yangu sasa ananitesa.
Na mwanzo anaweza akaona anamtesa, lakini akikua atakushukuru. Kina mama tusijidai kuwaonea huruma sana watoto wa kiume. Wale ni wa baba wa watu, wale ni waume za watu ambao itabidi wajibike. Na tunachokifanya leo ndio tunatengeneza msingi kwamba kwenye maisha kama mwanaume kuna wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi sio sahihi na ukashindwa. Nishafukuzwa kazi mzee kama mara tatu.
Unafukuzaje kazi mara tatu mzee?
Mzee, nilifanya makosa.
Discipline.
Na ndio maana sasa nikwambie Michael, shida moja inakujaga hivi. Wanaume wengi waga nafikiri tunafungua tu zipu, tunafungua tu zipu. Alafu unamaliza shughuli, mtoto amepatikana. Na sio utumwa na sio unyonge kumwacha mtoto akuchallenge.
Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.